Chombo hadi chombo, vyombo vyote alivyokuwa ameazima kwa majirani vikajaa mafuta. Biblia inasema akawaambia watoto wale waliokuwa wanachukuliwa utumwani, akawaambia nileteni tena chombo. Wakamwambia, mama, vyombo vimekwisha. Mafuta yakakoma. Baada ya hapo alirudi kwa nabii Elisha akamwambia, nimeona maajabu, yale maneno ulioniambia yamefanya maajabu, mafuta yamejaa vyombo vingi sana nyumbani kwangu. Elisha alimwambia, hebu wote tuseme alimwambia. Biblia inasema Elisha alimwambia, nenda sasa ukauze hayo mafuta, utapata fedha ulipe deni, na fedha itakayobakia uitumie wewe na watoto wako. Alilipa madeni kwa neno la nabii, maelekezo ya nabii. Watu wengi huwa hawathamini kile ambacho nabii anasema. Biblia haisemi huyu mama alikutana na Mungu wakati wowote ule, wala haisemi kuna siku Mungu alimtokea yule mama. Inasema tu Elisha akamwambia. Ni sawa tu na wewe hapa leo, unaweza ukawa hujaota ndoto yoyote ile, unaweza ukawa hujawahi kuona hata malaika, unaweza ukawa hujawahi hata funuliwa jambo lote kubwa, lakini umekutana tu na mtu anaitwa Joshua. Huyu ni mjumbe wa Mungu kwako. Elisha alikuwa ni mjumbe wa Mungu kwa yule mama. Musa alikuwa ni mjumbe wa Mungu kwa wana wa Israeli. Petro alikuwa mjumbe kwa Kornelio. Mtume Paulo alikuwa mjumbe kwa watu wake. Nani mjumbe wako leo? Ninaposimama hapa nataka ujue katika jina la Yesu kwamba Mungu ameniweka kuwa mjumbe wako ili nikuambie jinsi itakavyokuwa juu ya maisha yako. Amini tu. Ukiamini bila kuona shaka moyoni mwako kwamba hili ni neno la Mungu juu ya mahitaji yangu, leo utaondoka hapa ukiwa na furaha. Nabii anatoa maelekezo tu, ukiyafuata unapokea. Tuseme wote amen.